Kwa kujihami na kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Unadhani shida kwa Yanga ilikuwa nini hasa leo?
Shida kwa Yanga kubwa walikuwa na confidence kubwa ya kujiamini kwamba wao ni timu kubwa, wachezaji wao ni wakubwa, wana uwezo wa kufanya lolote lile. Lakini sasa mpira ni mchezo wa makosa. Kocha, nafikiri kocha Katwila yule ameona mapungufu ya Yanga na akatumia, akaandaa vijana wake, wametumia hizo nafasi.
Kwa maana hiyo Yanga alama 10 anapoteza mchezo wa kwanza kwenye ligi. Unaiona Yanga kwenda kufanya kile ambacho alikifanya msimu jana au mwaka jana?
Bado Yanga wana nafasi kwa sababu kama tunazungumza, kocha ameona makosa yako wapi na watayafanyia kazi. Yanga ni timu kubwa. Kosa tu ni kujiamini.
Yalikuwa yanazungumzwa mengi sana ukilinganisha performance ya Yanga uwanjani, ukilinganisha na watani wao Simba. Mengi yalikuwa yanazungumzwa, Simba haionyeshi mpira mzuri uwanjani, wengi wana wasiwasi na Simba. Kwa hicho ulichokiona leo, unadhani kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, watu kuitupia lawama nyingi Simba ukilinganisha na Yanga, leo una kitu gani cha kuzungumza mzee wangu?
Nachoweza kusema kama nilivyosema awali, kila kocha ana mfumo wake na mbinu zake. Hata Dynamo walikuja kwa kushinda, unaona. Kwa hiyo walichokifanya Simba wamepita ni kuingia hatua ya makundi, si jambo dogo, unaona, kwa sababu kila kocha ana mfumo wake na hatuwezi kudharau walichokifanya Simba, isipokuwa nafikiri maybe kwamba itasaidia sasa kuweza kujipanga zaidi kwa michezo inayokuja.
Uwanja wa Mbalali Mbeya umekuwa ni uwanja mgumu sana kwa Yanga. Mwaka jana mlipoteza pale, mwaka huu mnapoteza tena. Shida iko wapi mkutano na Ihefu?
Kama nilivyosema, nyumbani ni nyumbani. Ihefu wako nyumbani kwao na wanawajua Yanga, wametumia madhaifu ya Yanga, wametumia nafasi zilizokuwepo, wamefanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni goli wanavyochezwa, wamepata nafasi chache tena ngumu, lakini wameweza kutumia vizuri. Yanga wanakuja kushtuka kwamba sasa waingize kikosi cha kwanza, tayari wale watoto wako mbele na wameshajiamini zaidi na confidence imekuwa iko over. Na huku wakicheza mchezo wa kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza, hicho kitu kimewasaidia sana.
Goli ambalo la kwanza lilofungwa Diarra, moja kati ya goli ambao mashabiki wa Yanga kati linaingia, niliona wengi walikuwa kama wanaona vipi, mbona kama Ayubu huyu? Vipi mzee wangu ulivyomwangalia Diarra kwenye goli ambalo alifungwa la kwanza?
Goli la kwanza hivi alifunga nani? Goli la kwanza sikumbuki. Mimi nimeona goli la pili. Goli la pili ndio nimeliona mimi. Goli la kwanza sijakuwepo uwanjani.
Kwa hujalishuhudia. Gamondi vipi kwenye Yanga hii katika kikosi ambacho amekipanga leo na mfumo ambao Yanga wameingia nao? Ukiangalia kocha huyu ukilinganisha na Nabi.
Kocha ni mzuri. Kocha ni mzuri kwa sababu katika mechi kama tano au tatu zilizopita goli 15. Kocha ni mzuri. Lakini apewe muda. Bado kocha ni mzuri. Ni mzuri tu. Lakini mpira ni mchezo wa makosa na wale nao wachezaji ni binadamu. Hatuwezi kuwalaumu sana.
Mzee wangu, cha mwisho cha kumalizia, watu wanakuambia Simba haiperform vizuri. Leo Yanga wameiona kilichotokea uwanjani. Hivi wewe labda kuna kitu unaweza kukiongea hapa. Simba haiperform vizuri. Leo Yanga haijaonekana uwanjani ikiperform vizuri. Au tusawazishie hapa vizuri. Ni nini? Ligi ngumu au nini?
Ni mchezo. Ni michezo ndivyo ilivyo, kwa maana kwamba wanaocheza ni binadamu. Wanaocheza ni binadamu. Tuliwaona Simba, kwa kweli ilikuwa hairidhishi. Wamepita kuingia hatua ya makundi, lakini ukweli ilikuwa hawaridhishi kwa kiwango tulichokicheza. Lakini sasa kuonyesha kwamba mpira ni mchezo, ni binadamu wale wanaocheza. Ndio maana Yanga leo na ambao tulikuwa tunaona kwamba wana perform vizuri, leo wamecheza chini ya kiwango. Lakini makosa makubwa na ni naweza kusema kwamba kujiamini zaidi. Hilo ndio kosa la Yanga. Wako na kikosi kizuri mno, lakini kujiamini kumekuwa too much.
Sini Mbalali, Yanga Africans anafungwa mchezo wa kwanza wa ligi. Una kitu gani cha kuzungumza kwenye mchezo huu?
Ni mojawapo ya mchezo. Ni mojawapo ya mchezo na mojawapo ya matokeo kwenye mchezo wa mpira. Mnapocheza timu mbili basi mmoja lazima afungwe. Na ndio kilichotokea leo.
Unadhani shida hasa kwa Yanga leo ni wapi?
Hakuna shida isipokuwa tu upepo sio mzuri kwetu leo basi. Haukuwa mzuri.
Lakini hakuna tatizo la kusema kuna shida, labda kuna mgomo kusema wachezaji labda hivi au sijui hawaja perform nini, hapana. Ni mojawapo ya mchezo.
Mbeya Mbalali pamekuwa pagumu sana kwa wananchi.
Na ni pagumu kweli, tunafahamu hilo. Hata mwaka jana ilikuwa hivyo na wakatufunga goli moja. Kwa hiyo ni mmoja wapo ya mchezo. Leo wamefanikiwa wao, watakuja kwetu na sisi tutakuja kufanikiwa.
Ukiangalia Yanga yako, Yanga hii ya msimu huu, unaona matumaini ya kwenda kutetea mataji ambayo mliyapata misimu miwili mfululizo
Yani Yanga hii itakusanya taji la ligi kuu na itachukua, itafika hatua nzuri kwenye ligi ya mabingwa vile vile.
kwa hii ya Gamondi?
Hii Yanga Gamondi ya. Yanga Gamondi iko vizuri na ina spidi kupita ile ya Nabi.
Huyu si ndo babu yetu wa Simba, nakwambia Simba.
Hii nini? Hii nini unampa?
Hii jamaa inamuonyesha kwamba kesho akae tu angalie ile mechi itakayochezwa kesho ndio itakayokuwa kamili.
Hii ndo timu imeingia hatua makundi bila kushinda mechi yoyote. Kwa hiyo timu ya wauni.
Sasa bwana, mbona umemletea hii?
Kwanza hiyo ujue bro.
Hii jamaa
Yani kaniletea niwaambie na watoto ujue hapa kuna watoto wanatuona. Hii ndo timu imeingia hatua makundi bila, ila tulichogundua kwa sababu wiki ya mwana ile Simba Day ilishinda goli 2. Kwa hiyo na ile mechi ya juzi ilifuata 3. Kwa hiyo aggregate 3 5-3. Simba imeshinda 5.
Bwana sikiliza. Umemletea hii, lakini mtani wako leo amepoteza mchezo.
Ndio. Lete baba.
Hii ya kwangu naondoka nayo.
Amefungwa. Una kitu gani cha kumwambia mtani wako leo kwa kitu ambacho amekutana nacho kule Mbalali Mbeya?
Huyu jamaa kwanza ninachomwambia kitu kimoja, ni swaiba wangu, bila huyu alipo na mimi nipo. Na ndio maana nikaamua kumletea hiki hapa hiki. Hiki kidaa kirangi hiki, rangi nzuri sana. Hata nikienda kulala huwa nalala nacho, yani nakiweka hapa nakisikiliza kama ile ngao ya hisani watu walivyokuwa walivyoichukua, kila mchezaji akawa analala nayo yani. Kwa huyu jamaa ninachomshauri kitu kimoja, asiwe kama wazee wa zamani wahenga wanakuambia mchagua jembe si mkulima. Ule uwanja ni mzuri na ndio maana tukaweka vipimo vyote wakavitengeneza pale, kila mchezaji anapokuja au kila timu ichezee pale. Nilikaa naye sehemu moja akasema uwanja mgumu, uwanja mbovu, nikasema sasa mchagua jembe si mkulima. Inakuwaje kama alijua kwamba ule uwanja ni mbovu, eh? Angeenda hata na panga au na shoka, akiona visiki visiki basi anachimbua. Umeona? Sasa yeye kaenda na jembe lake kalinoa, lakini kila kikita linapinda, kila kikita linapinda. Waache tu masuala ya kuingia na matokeo uwanjani. Wacheze mpira. Leo yule mchezaji wao anaitwa Zawadi Mawia, kila akipelekwa mpira japo wanamuonaga mzuri, lakini leo kapotea. Bahati mzuri wamelala na viatu na soksi zao.
Yalikuwa anaelezwa mengi kwamba mnyama wewe hauchezi mpira mzuri, Simba msimu huu haipo vizuri. Ulichokutana nacho leo, labda unaweza kumwambia nini mtani wako alichokutana nacho leo?
Kwamba
Kwa anakuambia upo vizuri, timu yako msimu huu haiko vizuri.
lakini haiko vizuri walipo na sisi tupo. Wanayopata matokeo kwenda mbele na sisi tupo, tunaenda tu. Umeona? Sisi timu yetu nasema iko vizuri. Ila tunachoomba tu kikubwa zaidi, tunalia na kocha au bwana kesho akae angalie mbungi inavyochezwa uwanjani. Tunaambiwa kila kitu ajifunze kwetu. Tulipo sisi wao hawapo. Bado wataendelea kuwa underground, wachezaji wa mpira wakubwa maarufu ni sisi. Tunawakaribisha waangalie kesho mpira mzuri.
Bwana, umesikia jamaa anachokwambia?
Mimi nasikia, najua hatua mwisho tabaki yule kocha tufai, ila sisi tumejua leo tumepoteza game. So hatujapoteza ubingwa wetu tunaopambania. Tumepoteza game hata mwaka jana Yefu alitufunga. Si unaelewa bro? Kwa hiyo sisi tupo naye. Nasikia huku nyuma unajua wanasila wapo wengi ujue. Unajua na sisi tunasumbua watu.
Lakini wanakwambia mji umepoa sasa hivi.
Mji una furaha.
Mliwasakama sana.
Wewe si umeona mimi nimechomekea, mji umepoa. Subiri kesho dakika 90 ziishe utasikia. Wanaweza hata wakashinda 5. Lakini wao wenyewe wanatamani wacheze kama sisi. Ujue mkubwa, ujue umeona hizi ndevu hizi? Haziuzi Kariakoo na wewe angekuwa nazo. Ila zinapoa mtu mwenye hekima. Sijui unanielewa bro? Japo blaza yangu utamkuta atazeka Kalo Batinho. Alafu sisi tunaona kocha wetu ana miaka 70 lakini bado yake yupo kwenye timu yenye furaha. Hapo wenyewe tunaenda mazoezini kusapotiana, mechi ijayo wataona. Hiyo imeisha.
Mtani wako anacheza kesho.
Nipo pamoja naye ndo wanangu.
Kesho akishinda tu amekuzidi. Anaongoza ligi kwa alama 2 juu.
Yaani huyu tulishakwambia kama yani baskeli ya kunolea visu si unajua ile lakini uko hapo hapo. Atakaa pale lakini juu hakujui.
Wanakuambia mpira huo huo ambao nyewe mnawasema nao ndio huo huo watakwenda kuchukulia ubingwa msimu.
Lakini wewe mwenyewe ushangai hata wamepita makundi bado wanalia, alafu sisi tunafurahia. Wewe hilo jiulizi bro. Tumetolewa, wameshinda makundi wamepita, lakini wao wanalia na kila siku wametuchukulia kombe Tanga. Tuliochukuliwa kombe bado kidedea, lakini waliochukua kombe bado unasikia sisi kocha tufai. Wewe unasikia sisi tuna alama hizo. Sisi da Young Africa daima mbele, tunapambania ubingwa wetu mwanzo mwisho. Hatuna lawama. Leo tumepoteza mchezo. Hata mwaka jana F alitufunga Mbili, lakini sisi tukashangilia mpaka leo mabingwa. Hata wale wenyewe nakwambia kombe lao walikuwa na hadi leo kombe lao wanashangilia Kibu mkandaji. Ila sisi tunakuja na kwenye ntebo yetu na makombe yetu. Kwa hiyo sisi tuna shida Simba wadogo zetu na sisi ndo kaka zao. Alafu kaka umeombiwa hekima. Basi hiyo imeisha.
Bwana, shukrani mwananchi.
Asante sana.
Wananchi, njoo hapa kwa mwanga.